Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ahmed Dharwesh. Moja kwa moja tunaanza na taarifa inayofungamana na mgomo ambapo shughuli za masomo kwenye vyuo vikuu vya humu nchini huenda zikaathirika pakubwa baada ya wanafunzi wa vyuo vikuu kutishia kugoma kulalamikia kuchelewa kutolewa kwa mikopo yao ya masomo inayotolewa na serikali. Kwa mujibu wa viongozi wa wanafunzi, kuchelewa kutolewa kwa mikopo hiyo kumewafanya maisha ya wanafunzi wengi kuwa magumu mno ndani ya vyuo vikuu. Wanafunzi wengi wamesema kwamba juhudi zao za kutafuta mikopo ya HELB imekuwa vigumu mno kutokana na kwamba bodi hiyo imesema kwamba haina fedha. Kwa sasa wanafunzi hao wametoa makataa ya hadi siku ya Jumatatu wakisema la sivyo watafanya mgomo utakaoathiri masomo kwenye vyuo vyote vya humu nchini.
Being given empty promises time after time. I met the HELB CEO, he's not promising. He's very smart. If you look at his suit, you can really question where our money is going to. I talked to the permanent secretary for education, Belio. He is not doing anything. Now the time is now, and if it is not now, then it is right now.
They have been giving us promises that are not coming out. So we are very angry right now, we are very disgruntled, and we are telling the government to act immediately.
Kwingineko, mahakama ya rufaa imelinda kurejesha vipengee vinane vya sheria za usalama vilivyokuwa vimetupiliwa mbali na mahakama kuu. Mahakama hiyo ilitupilia mbali vipengee hivyo baada ya CORD kuwasilisha ombi hilo mahakamani. Katika uamuzi uliotolewa na majaji watatu, mwanasheria mkuu wa serikali Githu Muigai hakuthibitisha usemi wake kwamba kutupiliwa mbali kwa sheria hiyo kulisababisha pengo katika vita dhidi ya ugaidi. Githu Muigai alipinga hatua ya kutupiliwa mbali kwa vipengee hivyo vya sheria ya usalama na Jaji George Odunga. Muigai alitaka vipengee hivyo visalie kwenye sheria hiyo, akitaja kwamba kuviondoa kwake basi kungesababisha ukosefu wa haki kwa Wakenya na kwamba Jaji Odunga katika uamuzi wake hakuvipa vitisho vya kigaidi humu nchini kipaumbele. Kwingineko ni kwamba kizaazaa kilizuka mjini Bomet pale wakazi wa eneo hilo walipotaka kumuua mwanamume mmoja anayedaiwa kuwa mwizi sugu. Mwanamume huyo alinusurika kifo baada ya kutafuta hifadhi ndani ya benki moja. Baadaye alikamatwa na maafisa wa polisi waliolazimika kufyatua risasi hewani ili kutawanya umati uliofurika nje ya benki hiyo. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Ni ghasia zilizozuka mjini Bomet kufuatia kilio cha wakazi kumwadhibu mtu anayedaiwa kuwa mwizi sugu ambaye amekuwa akiwahangaisha kwa muda mrefu.
Wanachukua kila kitu, wanachukua pesa, anakata mtu na anachukua pesa na mapikipiki.
Kila siku anaiba bodaboda, ananyanyasa watu. Leo tumepata asubuhi mtu imekatwa karibu na Chelsea na mtu ako Chelsea na mtu ako hospitali sahi.
Kulingana na wakazi haswa wanaoendesha bodaboda, jamaa huyo kwa jina One Race alikamatwa, lakini walipotaka kuchukua hatua mikononi mwao alikimbia na kujificha ndani ya benki ya Family kabla kuokolewa na polisi. Juhudi zao za kumfikia tena adui wao hazikufua dafu, kwani polisi walifyatua risasi kumkinga mshukiwa.
Walipouliza kwa nini mwizi ameshikwa na askari na wanapelekwa, askari walitumia nguvu kupita kiasi na waliumiza wakaji. Walipata kuumiza watu 6 na kwa bunduki, na wote waliumiza miguu.
Watu wawili walijeruhiwa kwa risasi za mguuni katika vurumai hilo, lakini wenyeji wanasisitiza kuwa polisi hawakuwajibika katika kuwapa haki.
OCS wa Bomet afanye kazi vile tunataka. Kila siku bodaboda inaibiwa na huyo jamaa One Race tunafunga, tukimshika tukipeleka huko anaenda kuachilia.
Na heri tuchome ndio hii shida ishe kabisa, hii town ikae vizuri.
Sasa tunataka huyo jamaa tuongee, aseme pikipiki iko alafu tuue leo.
Purukushani hiyo ilisababisha biashara kutatizika mjini humo, huku kamanda wa polisi katika kaunti Lea Kithei akidinda kuongea na wanahabari kwa msingi kuwa alikuwa hajapokea taarifa kamili kutoka kwa maafisa walio chini yake.
Tume ya kupambana na ufisadi EACC imeanzisha uchunguzi wa madai ya matumizi mabaya ya fedha na usimamizi wa kaunti ya Narok. Wakiongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo Mumo Matemo, Tume hiyo ilikutana na viongozi wa kisiasa pamoja na viongozi wengine na kuibua maswali kuhusiana na pesa zinazokusanywa katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Mhasibu mkuu wa serikali Edward Ouko aliandamana na maafisa wakuu wa tume hiyo. Pia aliipa changamoto serikali ya kaunti ya Narok kuwa na ripoti kamili ya uhasibu wa pesa zinazokusanywa kwenye mbuga hiyo.
Kwanza tuchukue vielelezo kwamba ni upande gani na upande gani. Kuna malalamishi pia ya malipo, vile ambavyo deni zinalipwa, na mambo mengine mengi ambayo tumeweza kuzungumzia. Mambo ya upelelezi sio mambo ambayo tunaweza kuzungumza hadharani sana, ndio sababu tukaitisha kikao cha faragha. Tukizungumza tuzungumze kwenye faragha.
The reports are of mixed nature. There's no clean bill of health, but we have to wait for these further reports, which are ongoing, to see what progress and which weaknesses are there in the revenue collection.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Bungoma na Kakamega wamelazimika kutumia boya kama kivukio cha mto Nzoia uliopo katikati ya kaunti hizo mbili. Kivukio kilichokuwa sehemu hiyo kiliharibiwa wakati wa vita vya kikabila kati ya mwaka 2007 na 2008. Hata hivyo, kivukio hiki si cha bure, kwani wenyeji hulazimika kumlipa anayetoa huduma hizi. Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Japo wamejipanga kusafiri, tatizo linawakabili hapa ambapo watahitajika kutumia kila namna kufika upande wa pili bila kujali ajali yoyote wanayoweza kukabiliana nayo kati ya walipo na wanakokwenda. Katikati ya kaunti ya Kakamega na Bungoma ni mto huu wa Nzoia. Wenyeji hulazimika kuvuka eneo hili lenye upana wa mita 35 kupata huduma za afya, elimu na mengineyo.
Shida ya kuvuka tukienda ng'ambo ile ama wa ng'ambo ile kuje huku.
Bahati mbaya unaweza anguka kwa maji usiku, hajui atakusaidia namna gani. Sasa huwa naona siku ndefu sana kwa hiyo wakati.
Hali hii iliwakumba wenyeji wa eneo hili baada ya vita vya kikabila vya mwaka wa 2007 na 2008. Wengi wamepoteza maisha yao mahali hapa wakijaribu kuvuka mto huu. Na jambo hili likamvutia Patrick Wafula aliye na umri wa miaka 32 kutumia boya hili la kuwavushia kwa bei ya shilingi 50 au 100 kulingana na uzito wa mizigo.
Wamejitolea hapa, huwa wanatusaidia kuvuka kwenda ng'ambo ile. Tukitaka kwenda soko, shule ama watu hospitali, huwa saa ingine tunaenda Tongareni.
Tube sometimes inaweza kuwa inaisha pressure ukiwa katikati ya maji, ama ipatikane hakuna tube, utafanyaje?
Wana wasiwasi haswa kwa watoto wadogo ambao huweza wakasombwa na mawimbi makali ya maji ya mto huu, haswa nyakati za msimu wa mvua pindi wanapojaribu kuvuka.
Tunapita kwa tube kama maji ni kidogo hivi, lakini mvua ikinyesha ni vigumu sana kwa usafiri.
Liwalo na liwe, huwa hawana budi kuvuka, ila wanachotaka tu ni serikali kuangalia kwa jicho la huruma na badala yake kuwajengea kivukio katika eneo hili.
Naam, taarifa hiyo ya kivukio cha ajabu katika mto Nzoia basi inatufikisha tamati mwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN kwa hivi sasa. Kwa mengi zaidi basi ni hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Hadi wakati huo basi, kutoka kwangu Ahmed Dharwesh na kutakia alasiri njema. Kwa